So we're back. Sasa leo bwana, leo kwanza kuna mambo mengi sana kuongelea. Sababu gari ambalo tuko nalo leo ni gari ambalo ni kongwe lakini ni kali. Lakini kabla tuja conclude kama linakufaa au halikufai, kwanza lazima kwanza tulichambue chambue, ni tulipepete. Yeah. Tulitikise alafu tuchuje. Tuone watu wachache ambao linawafaa hili gari ni watu wa aina gani, alafu tutaangalia kama wewe upo kwenye hiyo list ya watu ambao linaweza kawafaa au vipi. Sasa gari ambayo tuko nayo leo ni Volkswagen Touareg 71 au maarufu kama ilikuwa kwenye platform ya PL71 ambayo ilianza kutoka mwaka 2002 mpaka mwaka 2010. Sasa watu wengi sana wamezizoea hizi Touareg, ziko nyingi sana mjini, na honestly katika gari ambazo ziko extremely underrated ni Volkswagen Touareg, and there is a reason kwa nini zipo very underrated. Sawa, sababu tunakumbuka zilivyotoka mwaka 2002, kiukweli kila mtu akasema, "You know what, this is a piece of shit, ile gari halifai," kwa sababu kila mtu anajaribu kulifanisha hii gari na Land Cruiser na Range Rover na magari kama ambayo kipindi hicho yalikuwa ndo king kwenye off-roading. Sasa Volkswagen alikuwa hajawahi kutengeneza gari ambayo ni ya unajua SUV ambayo ni inaweza kaenda sehemu yote. Hii Touareg ndio ilikuwa generation yao ya kwanza au ilikuwa ndo attempt yao ya kwanza. Na kama tushaambiaga kitu kimoja kwamba siku zote kwenye generation ya kwanza ya gari zinavyokuwa zinatoka, kiukweli usirush kukimbia kununua hiyo gari. Sikilizia kwanza hata miaka miwili mitatu, then fine uanze kununua, kwa sababu kunakuwa kuna matatizo ambayo yanakuwepo kwenye hayo magari ambayo kwa fine yametoka. Kwa hiyo ukinunua yeye mwaka umetoka mwaka huu umenunua mwaka huu, chances za yale matatizo yakianza kutokea, wewe utakuwa mtu wa kwanza fine kuya face, alafu yanaweza kufanya yakakuirritate. Sasa kiukweli hata Touareg ilivyotoka ilikuwa ni victim ya hicho kitu, kwa sababu vipengele vilikuwa ni vingi, especially kwenye electronics. Electronics ilikuwa ni quite an issue. But then again sasa it's a new platform. Kwa kama mtu ambaye unaelewa magari unajua kwamba hivi vitu ni vitu vya kawaida, na ndio maana ilivyotoka mwaka 2002 kufikia mwaka 2006 wakaipa facelift. Hii chrome ya mbele hapa ikabadilika kwa kuna chrome fulani hivi imekuja mpaka huku chini ya aluminium ambayo ina shine, ambapo Volkswagen walipiga hiyo chrome kwenye gari zao zote, Golf, Touran, sijui zote zilipigwa hiyo facelift ya design hiyo hapo. Lakini sio hiyo facelift peke yake, ilimaanisha pia hata kuna vitu vingine ambavyo fine vilibadilishwa in terms of electronics, zikawa zimekuwa fixed vizuri, wiring zake sasa hivi zikawa ziko more reinforced kwa ajili ya fine ku avoid ile kitu ambayo wao zilikuwa zinatengeneza kukatika, alafu fine mwisho wa siku unashangaa fine zikawaka moto. So hiyo sababu ndio ilifanya hizi gari kiukweli at first zilivyoanza kutoka, kila mtu akaona kwamba like hey, hizi gari kama ni kichefuchefu. Na hata sisi huwa tunawashauri watu kama unataka kununua Volkswagen Touareg usinunue mwaka 2002, 2003, 2004, 2005, at least kuanzia 2006, 2007 kuendelea mbele. Lakini sasa sisi Touareg ambayo tuko nayo hapa leo sawa, ni Touareg ambayo kidogo ni ya kitofauti. Kwa sababu gani nakwambia ni ya kitofauti? Sawa, mnakumbuka tushaongea kitu kimoja kwamba generation ya kwanza zinapokuwa zinatoka, manufacturer wanakuwa hawana uhakika sana kama ile gari inaweza ikafanya vizuri sokoni. Kwa hata engine zinapokuwa zinatoka kwenye hiyo gari zinakuwa hiyo gari inakuwa na option ya engines nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukiwaangalie ni watu watanunua engine ipi watainunua sana, ili generation ya pili wa drop hizo engine zingine wa focus kwenye hizo engine ambazo zina fine zinakuwa zina soko. It's the same case hata kwenye gari ilipotoka, kulikuwa kuna kwenye petroli kulikuwa kuna option ya engines kama tatu hivi. Kulikuwa kuna engine ya 3.2 VR6 ambao ndo by the way Watanzania wengi sana tunazo. Alafu kulikuwa kuna pia kuna engine ya 4.2 V8 which is ndo tuliokuwa nao sisi hapa, lakini pia kulikuwa kuna engine ya W12 ambayo ilikuwa ni engine kubwa kishenzi, ilikuwa na piston 12, horsepower 400. Hii yenye V8 ilikuwa na horsepower 309, sio nyingi sana, lakini by then it was enough. Sasa ukienda kwenye diesel na kwenye kulikuwa kuna 2.5 diesel, kulikuwa kuna 3 liter V6 diesel, alafu kulikuwa kuna V10 twin turbo ambayo ni ya diesel na yenyewe. Sasa hizo za diesel tuziache pembeni kwanza, kwa sababu leo tupo na gari ambayo ni ya petroli. Sasa mimi personally kiukweli, sawa, engine ya VR6 sio kwamba ni engine mbaya. Honestly, katika engine ambazo ni nzuri sana kutoka Volkswagen, VR6 ni engine nzuri sana, ni ngumu. Umeona, especially ya generation ya kwanza ambayo ilikuwa inatumia ile intake manifold ambayo ilikuwa ni ya aluminium, achana ambayo ilikuja na plastiki. Ile ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, it was very durable. Hata ukichukua ambayo inakuja na plastiki, still it's a very durable engine, sio engine mbaya sana. Sawa. However, sasa kwenye case ya Volkswagen hii Touareg ambayo tuko nayo sisi ambayo ni V8, kiukweli mimi personally I prefer the V8 model, na nitakupa sababu zangu tano kwa nini na prefer V8 model. Lakini sasa leo hii kama mtu nataka kununua Volkswagen, sawa, Volkswagen Touareg hii generation ya kwanza, Mimi nakushauri uchukue ambayo ina V8. Yaani unaweza kusema "Ah, mbona kama V8 inaweza kana kula mafuta sana." Ah, no, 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 no. Tutafikia hiyo point hapo baadaye kwanza, lakini I generally mimi nakushauri wewe uchukue engine ambayo ni ya V8, ambayo ndio engine ambayo ipo kwenye hii gari. There is a reason kwa nini naambia hicho kitu. Sawa, cha kwanza unapata power, ina nguvu kishenzi. Sawa, make no mistake, hii gari inatembea vibaya mno. Yaani tukiwaonyesha speedometer yake na top speed ya ngapi, mnaweza mkachanganyikiwa. Tanzania wengi sana mkiona mtasema mtachanganyikiwa kwamba ah, hilo gari Bongo litatembea barabara zipi? Lakini tutajaribu kudemonstrate tuwaonyeshe ni barabara gani inaweza ukaimax hii gari. Sawa, hiyo ni moja. Mbili, engine ya V8 ambayo ipo kwenye hii gari kiukweli ni bulletproof. Yaani hii engine wameweka kwenye magari mengi kinoma, imewekwa kwenye Audi, imewekwa kwenye Porsche. Yaani ni engine ambayo ni very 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 durable. Na mimi nawaambia watu siku zote kwamba guys, tusiogope engine kubwa hata kama ndio zitakuwa zina consumption kubwa mafuta. By design engine kubwa zinakuwaga zimekuwa designed ku last muda mrefu zaidi. Ndio maana leo hii ukitaka kwenda kununua Land Cruiser let's say, au ukitaka kununua sijui gari ya ambayo ina engine kubwa V8, hata ukikuta na kilomita 300,000 bei yake bado utakuta ipo juu, kwa sababu engine iko fine, iko vizuri, imeshakuwa design kuwa ngumu. So hiyo ni sababu yangu ya kwanza kwa nini mtu na prefer mtu uchukue ambayo ni ya V8 kuliko ya V6. Sio kwamba V6 ni mbaya, lakini kuna msemo unasema either go big or go home. Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu ukichukua yenye V8, sawa, kama hii hapa inakuja na air suspension ambazo ni active. Kwa maana gani? Unaweza ukazinyanyua na kufine na kuzishusha chini. Kwa kama ni mtu ambaye unaweza kwenda off road ukainyanyua juu au ukaishusha chini. And make no mistake, hii gari tu stock yenyewe let's say ikija katika standard form yake kama sasa hivi hapa na hizo nini air suspensions, ground clearance ni kubwa sana. Distance ya kutoka hapa mpaka hapa chini ikiwa kwenye normal level ground, sawa, ni sentimita ngapi? Unajua sentimita 24, sawa, ambazo zinatosha. Ukiishusha chini zaidi, kama let's say umeweka kwenye sport mode ambayo unataka kwa ajili ya kukimbia, inakuwa na sentimita 16, inashuka chini zaidi. Tutaonyesha hicho kitu, sawa. Lakini pia unaweza ukainyanyua zaidi, kama let's say unapita sehemu ambayo inakuwa ina mawe na mawe makubwa, itabidi upandishe milima, unaweza ukainyanyua zaidi ikafika mpaka sentimita 30 ground clearance, ambayo it's very enough mazee, sawa. Kwa sisi wa Tanzania inatosha sana. Approach angle na departure angle ni 28 degrees, ambayo sio mbaya ukizingatia ile mfano kama Kilimo Kwanza 300 series ambayo imetoka mwaka jana ina approach angle ya mbele ni 31, nyuma ni I think ni 29. Kwa sio mbaya, ni mule mule ukizingatia hapa ni gari ya zamani sana. Sawa. Sasa kabla tujaanza kuonyesha hivyo vitu ambavyo tumeviongea hapo, sawa, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke clear ambavyo tutajaribu kuifanya kwenye review ya leo. Sawa. Kwa hapa hii part ambayo tunaifanya, tutajaribu kuvitaja vitu vitano ambavyo sisi vimetukera kuhusu hii gari na vitu vitano ambavyo sisi tumevipenda kwenye hii gari. Hivyo au majibu utayapata leo, lazima uyapate leo, sawa, kama unaangalia review. Lakini pia kitu kingine ambacho tutajaribu kutest ni kwamba Volkswagen alivyotoa hii gari, sasa tunaingia kwenye maeneo ambayo ni sensitive, maeneo ya Tanzania. Volkswagen alivyotoa hii gari alisema licha ya kuwa na CC 4200 ambazo ni V8 petroli, walisema lita moja inaweza ikaenda mpaka kilomita 10 combined. Hapo ni kama unasafiri kwenye umbali mrefu let's say, si ndio? Kwamba lita moja inaweza kaenda kilomita 10. It's not bad, sio mbaya. V8 lita moja kaenda kilomita 10 ni kweli au tunapanga? But anyway, tutatest hicho kitu pia. Sawa, tutachukua hii gari tutatoka nayo hapa mpaka Msata, alafu tutaangalia tumetumia mafuta kiasi gani, tutacompile pamoja na kilomita zetu, alafu tutaona je, ni kweli gari imetumia lita moja kilomita 10 au tutakuwa tumetembea lita moja kilomita 3. So stay tuned, hiyo hapo itakuwa ni kwenye part 2 ya hii review, lakini kwenye part 1 tutajibu hivyo vitu tulivyoambia, vitu vitano ambavyo hatuvipendi kuhusu Volkswagen Touareg na vitu vitano ambavyo tunavipenda kinoma kuhusu Volkswagen Touareg. So tuanze. Okay, sasa kitu cha kwanza ambacho kiukweli kinazingua kuhusu hii gari honestly ni muonekano. I mean, haina muonekano mzuri sana. Yani, I mean just look at it. Hebu liangalia hapa mbele ilivyokaa, halivutii. Yani halijakaa kuita, sawa? Halina ule mvuto ambao unaweza ku attract mtu kusema kwamba nataka kuwa na hili gari. Lakini hiyo inaweza kaa pia ni advantage, sawa, kwa watu ambao mnakuwa mna pesa lakini hamtaki kuonekana kama mna hela, mjifiche mbele za watu. Hili inaweza kuwa linafaa sana hili, kwa sababu unaweza ukapita nalo hapa nje pap, mtu akajua umepita na nini, umepita na Suzuki, kumbe umepita na Touareg afu ni V8. Lakini overall muonekano wake kweli sio mzuri sana, especially ukilinganisha kipindi hicho ndo ma Range Rover yale L322 yanatoka, ma Land Cruiser yanatoka. Hii ilikuwa ina muonekano mzuri sana. Hata ukija huku nyuma, sawa, Pia it has a very, ina muonekano fulani hivi ambao ni very innocent, yani haushout. Sawa. Na sisi inaweza kama imetukera, lakini kwa watu wengine inaweza kama ni kitu kizuri sana. Sasa cameraman wangu hapa anasema eti gari lina muonekano mzuri. Kwa mtazamo wake anasema gari lina muonekano mzuri, lakini mimi I quite think it looks ugly. Lakini kuna watu wengine ambao wanaweza kana kubaliana na wewe, kwa sababu hizi amini gari ilipotoka ilipokea tuzo ya best looking SUV, sijui best sijui sport utility vehicle, and most importantly ilipewa tuzo ya gari iliyokuwa inaongoza kwa kuchafua mazingira. Sasa ngoja tuanze kumuuliza mtu mmoja mmoja muonekano wa hii Touareg ikoje, kwa sababu ni watu ambao tumeshakaa nao muda mrefu, kwa kila mtu alifahamu. Tuanze na Joshua kwanza. Ngoja tuanzie hapa au tuanze na Alex kwanza. Ngoja. Oh, mimi na swali moja hapa, sawa? Hiyo unaifahamu Volkswagen Touareg? Nataka uipe max kwenye muonekano wa gari, unaipa max ngapi? 1 ya 10 muonekano.
1 ya 10 muonekano naipa 8.
8. Okay, kuna muonekano mzuri. Ngoja tumuulize Kanyale hapa. 1 ya 10 unaipa ngapi?
Mimi nacheza kwenye 8.5.
8.5. Watu mbona kama wanaikubali muonekano wake. Wewe Dungu unaipa ngapi?
Kama Kanyale tu hapo.
Kama Kanyale 8.5. Kwa mpaka dakika hii Touareg inashinda. Haya. Ngoja tumuulize mzee baba hapa. Oh, Touareg muonekano unaipa max ngapi? 1 ya 10.
6.
Mamen, 6. Kaipa 6. Kamaliza. Unataka utoe max zako? Hapana. Nani mwingine bado hatujamuuliza? Twende ndani. Kuna wanawake hapo ndani, ngoja tukaulize, kwa sababu usije wakasema kwamba tumeuliza wanaume tuko bias. Tunauliza kila mtu, hadi wanawake na wenyewe watupe verdict yao ikoje. Manka, tunapiga kura hapa. Tunataka utuambie Volkswagen Touareg hiyo hapo. Kwa muonekano unaipa max ngapi 1 ya 10?
Ah, okay. 1 ya 10 kwa ndani, kwa nje, muonekano, oh, kwa ndani.
Nje.
Okay, kwa muonekano wa nje, mimi nitaipa 7.
Ataipa max 7. Max 7, si ndio? Rema yuko hapo. Poa. Huyu anawakilisha wanawake wengine wote. Kaipa max 7. So okay, maybe I was could be wrong, lakini kuna mwingine yupo huku. Haya. Mama. Volkswagen Touareg hiyo hapo nje. Muonekano wa nje. Max 1 ya 10 nipa max ngapi?
6.
Yes. Umeona eh? Sasa niwaambie kitu kimoja, wanawake ndo wana taste nzuri. Kwa tumesha conclude kwamba Touareg haina muonekano mzuri sana.
The last person ambaye anaweza kuconclude hili swali.
Rehema mwenyewe hata sijui yuko wapi.
Yupo.
Sasa tunataka tujue kitu kimoja, sawa? Volkswagen Touareg hiyo hapo, muonekano wake wa nje, max 1 ya 10, yaani 1 ya 10, sawa? Unaipa max ngapi?
7.
7. Sio 6.
Ah, 7.
7. Kwa umeona sasa? Yaani asante. Basi. Umeona sasa? It's easy, yani yin yang yin yang, lakini overall muonekano kiukweli. Sema let's agree to disagree, lakini labda mtuambie nyewe kwenye comments sasa. Mtuambie nyewe kwenye comments muonekano wa hii gari mnaonaje? Je, mpo on the other side kwamba ina muonekano mzuri au mnaona ina muonekano ambao kidogo inazingua? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nataka tuongee ambacho kina, ngoja niweke mic yangu hapa. Kitu cha pili ambacho kinatukera sisi kuhusu Volkswagen Touareg ni kwamba specific kwenye hii hapa V8 ni kwamba ina vitu vingi sana. Alafu kuwa na vitu vingi sana kwenye gari inaweza kuwa ni kitu kizuri, inaweza kuwa kitu kibaya. Na inakuja kuwa ubaya kwa sababu ukiwa na vitu vingi sana kuna risk ya kwamba hivyo vitu vinaweza vikaanza kufanya kuharibika. Na vikiharibika pia hata kuvifix ni issue. Mfano, hii gari inakuja na air suspensions tumeambia, sawa, ambazo unaweza kuzinyanyua juu na kuzishusha chini. And to demonstrate that, ngoja nionyeshe inavyofanya kazi. Sawa. So umeona kama sasa hivi hapa lilivyo park hapa lipo kwenye niseme normal state. Sio juu sana, sio chini sana. Ili utagundua kwamba nikiliwasha linapanda juu. Ni kwa sababu hizo active air suspensions. Sawa? Unaona inapanda? Umeona?
So hapa ipo sasa hivi ipo katika maximum height yake ambayo unaweza kuwa unaitumia kwa ajili ya off road nini. Umeona ground clearance ilivyokuwa kubwa, almost karibu sentimita 30 kutoka juu mpaka chini, sawa? Sasa tunajaribu kuishusha chini kabisa, chini kabisa, alafu tuone inakuwaje, sawa? So kitu ambacho nilikuwa naambia ni kwamba unasikia kwa mfano kuna mota inayolia chini hapo ni krrrr. Sawa, hiyo ni mota ya compressor ambayo itabidi iingize upepo na kutoa upepo kwenye booster zake. Umeona? Sasa again, umeona hivyo vitu vilivyokuwa components zilivyokuwa nyingi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka tuwekane sawa. Kwa watu wote ambao mnaendesha gari ambazo zinatumia air suspensions, ambapo tunaongea Discovery 3, sijui 4, Range Rover hizi, sijui Sport, Mavogia, yote kama inakuja na air suspensions, kuna kitu kimoja ambacho wengi sana tunakuwa tunakosea. Sawa, hizi gari tunapokuwa tumeziwasha, either tumezipaki usiku au tumeipaki muda mrefu, kama ilikuwa kwenye automatic setup kwamba ina control yenyewe height, au ilikuwa imeweka kwenye comfort, kwenye whatever point ambayo umeweka, ukiiwasha usiondoke dakika hiyo hiyo. Sawa, especially kama gari ilikuwa imepaki muda mrefu, kwa sababu ile compressor inakuwa bado haijamaliza kufine kufua upepo. Mfano si umeona tulikuwa tumeiwasha hapa, ukaona hisia kabisa ile motor na fine inavyoendelea kufine kuvuta upepo kwenye compressor. Kwa unapokuwa unaondoka kati bado hajanani, unakuwa bado haijajaza upepo vizuri, unakuwa una risk unaendesha gari booster zake zikiwa bado hazifine, hazijawa inflated vizuri. Hiyo inaweza kapelekea asilimia kubwa sana hizi booster kufa kabla wakati wake. Kwa hiyo it's best ukasubiri, na kwa sababu kama kwenye hii hapa Touareg mfano inakuwa na kuonyesha kabisa kwenye cluster pale kwamba okay, booster sasa hivi upepo umeshajaa, hapo upepo upo katikati, upepo umejaa, ondoka. Haujajaa, sikilizia ndo usepe. So take that. Sasa hii hapa nataka tuishushe chini, tukiprove point yetu kwamba again components ni nyingi, mambo yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo sasa mmeona hizo features kama hizo active air suspensions ni nzuri kinoma kwa nazo, kwa sababu gari inakuwa na so much comfort, so much stable, super cool. Lakini however sasa ndo kunakuwa kuna complication kwa sababu hizo parts zinakuja na vitu vingi sana. Wakati gari nyingine ya kawaida kunakuwa kuna coil spring, kunakuwa kuna shock up, control arm mbili ya juu na ya chini, umemaliza. Hii gari itakuja na booster ambayo ndio air suspension, itakuja na mota yake, itakuja na compressor. Again, hivyo ni vifaa ambavyo vinakuwa vinatumia umeme, na kwa sababu ni umeme, that means inahitaji safety kubwa sana na uangalizi mkubwa sana, na vinakuwa pia kunakuwa kuna viko prone to failure kwa sababu again ni electronics. Sawa, lakini nakuwa mkweli, katika makampuni yote ya Ulaya, kampuni ambayo inatengeneza air suspension ambazo ziko vizuri ni Volkswagen. Yaani air suspension za kwenye Volkswagen Touareg watu wengi sana wamezisifia kwamba ni ziko vizuri, ni ngumu. Yaani zina deliver kitu ambacho tunatakiwa fine zifanye. Na hata sisi wenyewe kwenye kuishi na hii gari hapa tume notice hicho kitu, kwa sababu tangu imekuja mpaka sasa hivi tumeshakaa almost karibu miezi 2. Tumeshaipiga, tumefanya nayo kila kitu ambacho tunaweza kuifanya. Air suspension hatujapata fault yote, air suspension ziko vizuri, zinafanya kazi proper kabisa. So lakini hicho ni kitu cha kuangalia kwa upande wetu sisi hapa tumeona kabisa, kwa sababu kunakuwa kuna changamoto ambazo zikitokea, gari imeharibika, imefanya nini, kuna vitu ambavyo kuvifikia kiukweli inakuwa ni changamoto, kwa sababu vitu viko vingi, itabidi utoe vitu vingi sana kuweza kufikia hivyo vitu ambavyo kwenye magari mengine ni rahisi kinoma kuvitoa, lakini huku it's hectic kwa sababu mambo yako mengi. So hiyo ni sababu, au niseme ni kitu cha pili ambacho hatujavutiwa sana na hii gari. Kitu cha tatu ambacho hatujavutiwa sana kiukweli kwenye hii gari ni kwamba kuna vitu ambavyo ukija kuangalia huku mbele, kuna vitu ambavyo ni very sensitive, lakini Volkswagen ilivyoviweka ni kama walikuwa katikati ya kikao hivi, afu mtu akasuggest tufanye hivi, wakakubali hapo hapo, ah, fresh, angalia hiki kitu sawa. Umeona hizi sehemu hizi ambazo zimekaa huku, hizi, sawa, hizi ni proximity sensors, sawa. Na tushaongeaga before kuhusu hizi proximity sensor kazi yake nini. Sawa, muda unapaki, unataka kupaki gari, unakaribia kugonga mbele, itakupa alert. Umeona, unataka kumgonga abiria sijui barabarani, unataka kugonga kitu, itakupa alert kule ndani ya gari, ambapo it's good for safety ya gari. Sawa. Lakini kwa nini wamekuja kuziweka huku chini? Kwa sababu again, hii ni gari kumbuka, ambayo imekuwa design kwenda off road, itapiga shimo. Hii ndo sehemu ambayo ina face impact ya kwanza ukienda rough road. Yaani approach angle yako sio nzuri, umeenda mahali umedip hivi, hii ndo sehemu ya kwanza inaweza kuumia. Wamekuja kuweka sensor huku chini. This is not right. At least sensors zingekuwa zimekaa huku juu kama kwenye gari zingine, inge make much more sense. Sawa. Lakini pia hawajaishia kwenye sensors tu. Hata kuja kuangalia fog light, imagine zimewekwa huku chini. Again, umeona? Hata ukiangalia tu ile bumper la plastiki chini sio imeshaanza kuchapuka kwa sababu Unapita sehemu kuna maji, hizi ndio sehemu ambazo zinafanya za kwanza zinakuwa zinagusa maji, zinagusa sehemu ukipiga, hizi ndio sehemu za kwanza ambazo zinafanya zinagusa. Kwa kuweka kiukweli hii fog light huku na hizi sensor hapa, it's a mistake Volkswagen, this is not right. You love your car but hii haijakaa sawa sawa. Hicho ni kitu cha tatu. Sawa, kitu cha nne sasa ina involve sisi kwenda ndani. Twende ndani ya gari afu nikuonyeshe kitu cha nne ni kipi. Sawa. Sasa to be fair, sawa, layout nzima humu ndani ni nzuri, lakini Volkswagen hiki ni nini? Hii kweli ndo mnatuambia ndo gear knob wazee, ni cheki ilivyokaa yani. Sijui ameandikwa V8 hapa, lakini why this? Yani like kwa nini imekaa hivi? Sawa, najua inaweza kukupa comfort nzuri ya mtu ukishika, lakini inanikumbusha yale mahama ama MV yale ma H ngapi sijui H2 H3 alikuwa anakuja na magear knob ya design hii. But I think this is haina muonekano mzuri sana. I mean Volkswagen could have done a better job than this guys. Simuona kama Touareg hizi mpya zilivyokuwa zina gear knob vizuri, lakini nini sijui nani kama kuna hii design. Hiki ni kitu kingine ambacho kiukweli hakijatuvutia. Na kitu kingine ambacho hakijatuvutia hasa hasa kwenye hii gari kwa huku ndani ni build quality. I mean Volkswagen guys, sawa, mimi nawaelewa. Labda ngoja tu niwatetee Volkswagen hapa, sawa. Volkswagen walipokuwa wametoa Touareg hapa ilikuwa ndo gari yao ya kwanza. Na walikuwa na mipango yao mikubwa kishenzi, walikuwa wameweka hela nyingi kishenzi. Na watu wengi, Volkswagen wao ajenda yao kubwa ni kwamba watu wengi waje kununua Touareg. Sawa. Lakini walipokuja walivyotengeneza ile PL71 platform, wametoa Touareg. Hii ndio ilikuwa ndo gari yao kuwatambulisha, kuwaingiza sokoni kwamba nyinyi mpo vizuri. Kiukweli mlitakiwa at least humu ndani kiukweli like mkukazi yani. Yaani mkazi vibaya mno yani. Lakini mwanangu ukiingia kwenye Touareg especially ambazo zinaweza kutumika kama hizi zimeshakuwa used, kuna so many rattling noises, sawa? Kwa sababu gari yenyewe iko very comfortable, iko very quiet. Kwa hiyo unajikuta unaanza kusikia visauti fulani hivi vya plastiki vinasugua sugua, mara leather sijui inapiga inasugua sehemu fulani, vinakuwa vina irritate. Umeona? Lakini huu ni kwetu sisi hapa ambao ni perfectionist. Lakini mtu mwingine ukikaa kwenye gari unaweza usinotice hivyo vitu, lakini utakuwa unasikia vimilio fulani ukipiga rough road. Sana sana ukienda kwenye rough road utakuwa unasikia kaka, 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 mara sijui kuna kitu fulani kimelegea, mara sijui kitu hiki, umeona kama umeona hivi tunavyoongelea, sijui ukifanya, umeona sio kama hivi, umeona? Yaani kuna vikelele fulani hivi sasa vina tabia vina kera honest. Lakini again mimi nawaelewa Volkswagen, mlikuwa mpo ina rush na investment yenu imeanza kuja kulipa kwenye generation ya tatu, kwa sababu baada ya Volkswagen kutengeneza PL71 platform, Audi Q7 imetokea hapo hapo, Porsche Cayenne imetokea hapo hapo. Kwa hiyo somehow Volkswagen ameweza kutafuta namna ya kucompensate hela kwenye brand zingine, kwa sababu kwenda kununua Volkswagen, I mean kwenda kununua Porsche Cayenne which pretty much ni Volkswagen ni Touareg, lakini kwa sababu ni Porsche unalipia hela nyingi chenzi. Plus limekuwa built vizuri zaidi, liko more na build quality nzuri, limekazwa. So lakini hicho ni kitu ambacho sisi personally kimetu disappoint kuhusu hii Touareg kwamba ukikaa ndani it's very comfortable, iko vizuri sana, lakini kunakuwa kuna vikelele ambavyo unaweza kuanza kufikiria vinatokea wapi, kwa kutana pengine hapa ni kaplastiki kama haka kamelegea hivi kanapiga kelele, au sijui pengine kile kisehemu cha kuwekea takataka kimelegea, stuff like that. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitano ambavyo sisi vimetu irritate kwenye Volkswagen Touareg baada ya kuendelea kuishi nayo kwa kipindi ambacho tumekaa nacho hiki. Sasa lakini nataka pia tuongelee vitu vitano ambavyo tumevipenda kwenye Volkswagen Touareg. Kwanza. Sasa vitu vinne ambavyo tumevipenda sana kwenye Volkswagen Touareg hii hapa. Cha kwanza wazee, lipo very comfortable. I mean, imagine gari inakuja na air suspension. That's a very comfortable ride. Itakuwa na comfortable ride automatically. Siti zake zipo juu, drive position yake ni nzuri. Unaona kama mimi nimekaa hapa, lakini pia naweza nikaiongeza nikainyanyua juu nikaishusha chini zaidi siti. Vitu ambavyo tunafanya tunapenda. Yani like visibility ni nzuri ukiwa ndani ya gari. Space ni kubwa, check nilivyokaa hapa ni space yangu ni kubwa, leg room ya kutosha huku ndani. Umeona? Abiria yangu hapa anakuwa na space nzuri pia ya kukaa naye, anasema armrest nzuri yake imekaa hapa kabisa. Fresh, yani mnakaa comfortable. Sawa. Na hata ukienda siti za nyuma pia na kwenyewe comfortable. Kuna airbag ipo hapa, airbag hapa, airbag hapo hapo. Kwenye siti huko pembeni kuna airbags. Umeona? Au ukija ukaangalia siti za nyuma, kuja kuonyesha siti za nyuma zenyewe unaona jinsi zilivyokuwa comfortable.
Umeona? So imagine, umeona kaa zangu fresh kabisa hapo, headroom ya kutosha hapo, na TV yangu hapo juu naweza nikaiwasha hapo, nikana angalia, I don't know, sijui nitakuwa naangalia, lakini naweza kaangalia tunachokitaka hapo. Kuna vents za AC zipo hapa ambazo zimekaa mahali ambapo kabisa hazitakuwa zinakufokea zinavyokuwa zinatoa ule ubaridi. Alafu pia kuna privacy curtains hizi hapa, naweza nikaziweka zangu hapo pap, nikakaa zangu hapo kwa kama sitaki watu wanione nimekaa zangu ndani hapa, napandisha zangu hapo vizuri kabisa, nakuwa nimepoa. Usalama kwanza, unafunga zako mkanda wako vizuri kabisa hapo vizuri pap, umekaa, kuna vents za AC hizo hapo. Unataka nini kingine? Hmm? Una vents zako za AC hapo, unaweza ukaweka vitu vyako vingine hapa. Kuna armrest ipo hapa, umeona, na bado unakuwa na buti nyuma. Airbag iko hapa pembeni, na airbag nyingine iko hapa pembeni. Fresh. Comfort ni nzuri na hata ndani space ni kubwa sana, unaona. Kuna transmission tunnel ndogo tu hapa katikati, lakini again sio mbaya sana. Umeona? Lakini overall huku ndani liko very spacious, lipo comfortable sana. Sawa. Kitu kingine ambacho tumependea sisi hii gari tulichopenda ni hiki. Ngoja tuende sisi mbele afu nionyeshe. Wazee, hii gari inakimbia. Hey! Unasema Crown yako inakimbia au sijui oh, mimi nina cruiser na range inakimbia. Hapana. No. Trust me. Range yako na speed 200 sijui 60 280 haikimbii. Unaweza kana kimbia kwako, lakini kwa hapa hii gari hiyo hiyo kwako haikimbii. Mazee, hii gari inatembea. And to prove that, angalia hii speedometer ina speed gani? Ina speed ya 320. Sasa Watanzania mtabisha, ah, wewe 320 unaendesha barabara gani? Ah, mjomba. Wewe kama una kama dongo kuinama ni wewe. Barabara zipo. Barabara zipo. Chuma yenyewe ina acceleration kubwa. Ina V8 CC 4200. Inachanganya haraka. Kwa hiyo kufika spidi 180 kwenye gari ni chapu, na unafika ni 180, hata unashangaa tu umefika 180 pap comfortably yani. Hata ushtuki yani. Gari imetulia chini. Very very stable. There was an incident once ilitokea. Nilikuwa nimetoka Riverside. Nilikuwa spidi kama 140, 140, 120 hivi. Tairi ya mbele ilipasuka. Hii gari tairi ya mbele ilipasuka ya kushoto. Tuliona tu fault imetokea pa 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 pa, lakini gari hata haikufanya hivi wala hata haikushtuka. Na tukaendelea na hiyo tairi imepasuka, tumetoka nayo Riverside mpaka tumekuja kubadilishia tairi hapa Shell ya Olcom hapa mpakani pale Hub Pub, ndio tukaenda tukabadilisha tairi pale. So you can imagine how comfortable this car is. Sasa wewe leo hii ndugu yangu, tairi ya gari yako ipasuke kwa spidi 120 tena ya mbele, lazima ukubali.
Ndugu anatakiwa wawe vizuri kwenye kusafirisha.
Yaani ndugu wanatakiwa wawe vizuri, sababu ni michango, yani michango costa costa costa, yale magari ya kubeba nani mnayafahamu. Kwa hiyo yani, lakini overall wazee, hiki kitu kimetuvutia kinoma kuhusu hili gari. Ni very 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 powerful, linakimbia kinoma, na kwenye part 2 tutawaonyesha hicho kitu, kwa sababu tunataka tusafiri nayo umbali mrefu ili tuweze ku experience hicho, na nyinyi mwenyewe muweze ku experience jinsi gani ile gari linakimbia na how seamless linafika kwenye hizo spidi kubwa bila hata kutumia nguvu. Sasa kusindikiza maneno yangu, nataka pia niwaonyeshe na engine. Muione, nishafungua bonnet. Sasa hapa ndo nafungua kama eh? Cheki chuma hiyo V8 CC 4200. I mean, no offense, it just looks really pretty. Yani ina muonekano mzuri kinoma. Ina muonekano mzuri kinoma noma. Sasa hii engine kiukweli haina mbambamba, haina vipengele. Ni service, preemptive maintenance uzingatie kama kawaida, ni gari la Wajerumani na mafuta ambayo ni, na kama unaona basi unatumia mafuta ambayo ni machafu, unaweza ukawacheki Molas Lubes wakakupa additives ambazo ni nzuri sana kama Octane Plus au ile pale gasoline system cleaner unaweza ukatumia kwa ajili ya kufanya kusafisha mfumo wako wa mafuta kwenye gari. Lakini Haina shida. Ile yenye V10 ya diesel ilikuwa na kipengele kimoja, kwa sababu ilikuwa ni engine kubwa sana, alafu limewekwa turbo mbili katikati, inakuwa ni issue hata kulifanyia kazi, kwa sababu itabidi ufungue, limeshabana kila kitu, hata sehemu ya kuweka spana hakuna. Hii yenyewe kiukweli kunakuwa kuna hiyo changamoto, muda fulani unataka kufungua sehemu fulani kitu, spana inashindwa kukaa vizuri, itabidi ufungue vitu vingine ndo upitishe spana, lakini overall it's a very reliable engine, ni engine nzuri sana. Naonea wivu wenye Touareg za V8. Sawa. Sasa mpaka dakika hii umeshaanza kupata picha sasa. Let's say kama mtu umefuatia review nzima, umeshaanza kupata picha ya Volkswagen Touareg ikoje. Maybe umeweza kuvutiwa kabisa kwamba like I think naweza nikalinunua hili gari na kama naweza kama linalimudu. Sasa linakuja swala ambalo la msingi kwenye swala la maintenance inakuwaje? Je, hili gari linaweza likakupasua? Well, here's the thing. Maintenance haitakupasua sana kwa sababu most of the things kwenye gari ambavyo vinawekwa ni genuine. Kwa hiyo ukifunga kifaa umefunga umemaliza. Kuja ku break tena labda baada ya miaka miwili mitatu unabadilisha tena. Na hata ukisema kwamba let's say Abeli let's say nataka ninunue gari lakini spare inakuwaje? Kuna watu ambao wanauza hizi spare za magari yote. Mfano si gari tumekaa nao hapa muda wote, matakataka yote ambayo yameharibika, sijui kuanzia mabushi, mikono, sijui kila kitu ambacho tunabadilisha kwenye gari tumekitoa Tanzania hapa hapa kwa jamaa anaitwa Molas Auto Hub. Tuta attach link yao hapo chini, unaweza uka follow na kama gari yako ya Ujerumani, either ni Volkswagen, Land Rover, Porsche, BMW, Audi, Benz, whatever, hizo spare zote wanazo, unaweza kwa check. Sasa tuliwaahidi kwamba kwenye part 2 ya hii video tutalichukua ile gari tutaenda nalo Msata na tutatest vitu viwili tu, consumption yake ya mafuta na performance. Kwa maana hapo njiani tutakuwa tunamwaga moto vibaya mno, yaani kila gari ambayo tutaona kama mbele yetu sisi itakuwa ni ligi, alafu mu experience na nyewe hicho kitu, afu I don't know, ili siku nyingine ukitaka kufanya maamuzi ya kununua Touareg ujue exactly nini unanunua. So see you kwenye part 2. Cheers. Tara.